Yes, ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu mtazamaji wa Off Pitch TV. Mimi naitwa The Voice of Miracles. Siku nyingine tena leo hii tumekutana na kujuzana yale mengi ya kimichezo, na hapa nipo na taarifa ambayo inawahusu klabu ya Young Africans kubwa zaidi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani. Sasa hapa nipo na kikosi ambacho kimevuja, kikosi ambacho kinaenda kuanza leo hii ya klabu ya Young Africans chini ya Miguel Gamondi. Kumbuka kwamba wakati wanasafiri Miguel Gamondi tayari alishaweka wazi ni kikosi gani ambacho anaanza nacho, then baadaye atakibadilisha kikosi chote, ataingiza kikosi cha pili. Hii ni kujua ni mchezaji gani ambaye anaweza kawa bora ama kutengeneza chemistry ambayo itamfanyia aweze kupata kikosi cha kwanza ama first 11 ambayo ataenda nayo msimu unaofuata mwaka 2024 2025. Sasa kabla tujaangalia kikosi hicho, wengi wanajiuliza Augsburg ni timu gani na inatoka wapi? Hii ni timu ambayo ipo pale nchini Ujerumani ambayo inashiriki Bundesliga. Ni timu kongwe, ni timu ya muda mrefu sana, lakini ni moja ya timu ambazo tunaita ni middle team, kwa maana zile timu ambazo zipo katikati. Lakini mara kadhaa amewahi kucheza katika michuano ya Europa League na baadhi ya michuano mikubwa amewahi kucheza. Hii ni timu ambayo pia imemiliki wachezaji wengi sana wakubwa ambao wameenda sehemu mbalimbali ulimwenguni, na kubwa zaidi msimu uliopita alimaliza kwenye nafasi ya 11 katika michuano ya Bundesliga, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo alivifanya alimfunga Bayern Munich goli 1-0 katika dimba la nyumbani, lakini pia alipata sare dhidi ya RB Leipzig na pia bingwa mtetezi wa kombe hilo la Bundesliga na mzungumzia Bayer Leverkusen pia aliweza kupata sare katika mchezo mmoja. Hivi basi hii ni moja ya timu ngumu sana, lakini pia hii ni moja ya timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana huko Ujerumani. Young Africans anaenda kucheza nao. Kwanza Young Africans ataweka historia na yeye kwa sababu watani wao miaka kadhaa nyuma walicheza dhidi ya Sevilla ya nchini Spain. Umeona jinsi walivyocheza nao msimu ulivyoanza, walifanya vizuri sana. Hivi basi nao Young Africans wamepata nafasi hii pia kufanya vizuri, pia inaweza ikawa nafasi yao pia kutangaza jezi zao wakiwa huko, kwa sababu wamesema siku si nyingi watatambulisha jezi zao. Kwa hiyo leo kutakuwa na surprise kubwa sana, usipitwe na jambo hili. Sasa twende moja kwa moja kujua kocha Miguel Gamondi amejipanga vipi katika mchezo huo, na hiki ndicho kikosi ambacho anakipanga Miguel Gamondi. Golini kama kawaida atakaa Djigui Diarra, screen protector, huyu atakaa golini. Lakini fullback namba 2 ataanza Kouassi Attohoula Yao, atakaa katika fullback namba 2, na fullback namba 3 atacheza mchezaji mpya Isiaka Shedrack Boka ndo atakaa katika nafasi namba 3 ili mwalimu kuangalia je, ataweza vipi kuhimili kasi ya wachezaji wa Augsburg, lakini je itakuwa sahihi mimi kuanza naye? Kwa hiyo Shedrack Saka Boka atakaa kwenye fullback namba 2. 4 na 5 atakaa Ibrahim Bacca lakini pia Dickson Job. Hawa ndio ambao watatengeneza ukuta, na mara kadhaa chemistry yao imeonekana, wamekuwa wakifanya vizuri katika misimu yote ambao tangu waanze kucheza wote. Kwa hiyo hii ndo defensive line ambayo ataitumia leo Miguel Gamondi. Kwenye namba 6 atakaa Khalidi Aucho. Dokta huyu ndiye atakaa katika eneo la namba 6 kuhakikisha anawalinda vizuri mabeki wake ambao amepanga yeye, na mfumo ambao atacheza Miguel Gamondi ni 4-2-3-1. Sasa kwenye namba 6 kutakuwepo na namba 8 ambaye huyu atakuwa anacheza na Khalid Aucho, naye si mwingine ni Pacome Zouzoua. Wengi mmezoea kumuona Pacome katika eneo la ushambuliaji kwa maana winga ya kushoto, lakini pia wakati mwingine alikuwa akionekana kama namba 10. Lakini tu nikujuze, wakati anaanza soka lake huko Ivory Coast alikuwa akicheza katika eneo la namba 8 na namba ambayo anaimudu vizuri. Kwa hiyo leo hii tutauona hapo Khalid Aucho akidabo na Pacome Zouzoua. Kuna vitu viwili utavishuhudia. Kwanza utashuhudia utimamu kwa maana Khalid Aucho, lakini pia nguvu itatumika kwa Khalid Aucho, alafu Pacome Zouzoua atakuwa anarainisha. Kwa hiyo kuna mmoja atatumika kama namba 6 pase, lakini mwingine atatumika kama namba 8 kurainisha. Kwa hiyo kuna kaufundi fulani unaweza ukakiona katika eneo la midfield.
Tukija juu upande wa namba 7, namba 7 atacheza Maxi Nzengeli Mpia, atakaa katika eneo la namba 7, na upande wa kushoto kwa maana namba 11 atakaa Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka the Brain, huyu atakaa katika eneo la namba 11 winga ya kushoto, na namba 10 ni Ki Stefan Azizi. Huyu atakaa katika eneo la namba 10, MVP to be wa NBC Premier League. Wengi wanapenda kumwita hivyo, naamini kwamba huyu anastahili kuwa MVP, kwa hiyo atakaa katika eneo la namba 10. Na namba 9 atakaa Please Mpumelelo Dube, Silence Killer, mwana wa mfalme. Hiki ndicho kikosi ambacho atakachoanza nacho mwalimu Miguel Gamondi katika mchezo huo dhidi ya Augsburg. Hivi ndivyo ambavyo itakuwa, lakini nje kunakuwa kumesheheni wachezaji wengi sana. Jean Othos Baleke naye atakuwepo katika kikosi, licha kuwa bado hajatangazwa, lakini amesafiri na timu kwenda huko South Africa, naye atakuwepo na baadhi ya wachezaji wengi ambao watakuwepo hapo benchi kuhakikisha Young Africans wanaweza kupata ushindi. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles, taendelea kujuzana yale mengi ya kimichezo. Hao ndio wananchi Young Africans leo saa 10 watakuwa vitani dhidi ya Augsburg nchini Ujerumani.